Na adabu sana.
Sana lakini ndo
Nigongeni, nigongeni, nigongeni. Nigonge. Ah, mume wangu, hapa ndo darsa hili. Hili ndo darsa.
kumekucha.
Mlango pia mmeufunga. Fungueni mlango, fungueni mlango. Ah, huyu mwanaume vipi huyu? Fungueni mlango. Ah. Mume wangu, fungua mlango.
Mlango uko wazi, kuna tatizo gani?
Tatizo liko. Mama, songea kando. Ah, usinipakie vumba, shuka, shuka, shuka.
Wewe mwanamke, kuna nini lakini?
Usinipakie vumba. Emu, shuka, shuka, shuka. Ah, niache. Ah! We vipi wewe? Mbona unapenda kutalata? Mume wangu kwanza iweje wewe umembeba? Ah? Kumbe haya ndio unaoyafanya kama siko eh? Dili ndo darsa.
Kwani huu mjui huyu si ni mtalaka wangu, ni mama Asma?
Hebu ingia ndani tuepushe hizi drama.
Ah, mtalaka wako na gari lako vipi?
Ingia ndani tuepushe hizi drama.
Hii bado nalo hili. Kaa. Mume wangu, imekuwaje na mtalaka wako tena umemkelisha kiti changu cha hapa mbele? Imekuwaje? Hivi ndio mafanya eh? Kama siko?
Mke wangu, mimi nadhani umeelewa makosa. Wewe wajua kwamba huyu ni mzazi mwenzangu. Na sasa hivi ni Januari, kuna intake za mashule mengi.
Eh.
Kwa hiyo huyu Asma alikuwa tunaenda kumtafutia shule.
Ah, sasa ndo akae hapa mbele. Si ungemketisha huko nyuma.
Sasa ulikuwa mkaewa?
Ah, huko huko ndo kwa kufaa wewe. Ah.
Lakini mbona mwanamke wako ana roho mbaya hivi? Ulimtoa wapi huyu?
Basi ndo nishakaa na nakaa hapa hapa mbele na twaenda huko kwenye nyinyi mwaenda. Sishuki.
Ni sawa mke wangu, hamna tatizo kwa sababu ilikuwa hakuna baya lolote ambalo twalifanya hapa. Kwa hiyo wewe twende, hakuna tatizo.
Ah, mbona babaika kama kuna baya?
Sasa mimi nadhani cha msingi tu twende shule kwanza. Al Firdaus hii Januari wanafanya intake pale. Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka kumpeleka Asma. Al Firdaus ni nzuri kwa sababu gani? Wanafundisha masomo ya secular na religion. Kwa hiyo mtoto wetu atakuwa anapata elimu zote mbili, elimu ya dunia na ya akhera.
Ah, mashallah.
Unajua sasa hivi vijana wengi sana watoto wetu wanasoma, lakini mwisho wa siku hawajui Mungu wao ni nani.
Kweli.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nataka mwanangu Asma aende hapo Al Firdaus Integrated Academy.
Sasa mume wangu, sasa ilikuwa mambo ya kunificha mimi. Ungeniambia mimi ningewaunga.
Umfichwa na nani? Na ilikuwa ghafla bin vu, wewe na presha yako tu.
Pole mke wangu, pole sana.
Asante.
Sawa.
Unashuka mkono ushikwa. Ah, sawa mume wangu, mimi nimeelewa. Twendeni.
Mi nadhani pia kwa sababu Asma yaishi Ng'ombeni, ile gari yao nimejaribu kuwauliza, wanasema wanafika Ng'ombeni na upande huko wanafika mpaka Msambweni.
Ah, nilikuwa nataka kuwauliza hayo, ilikuwa sijui bado mtafuatana fatana ama vipi, lakini kumbe kama kuna gari mambo shwari.
Mambo yako shwari kwa sababu pia karo yao ni rahisi sana, yani very affordable. Hakuna shule hapa Diani ama hapa Kwale ambayo ni academy na ina fee ndogo kama Al Firdaus. Na elimu yao mashallah, elimu yao nzuri, wako mpaka na grade 6.
Ah, mashallah.
Kwa hiyo mtoto wetu atapata elimu nzuri, nadhani hii itakuwa ni jambo zuri sana kwetu.
Kabisa natakuwa hafidh inshallah.
Mama, usome kwa bidii, eh? Sawa?
Mwanangu huyo.
Hapo ulipokaa wewe nilikuwa nkikaa, kwa hiyo nisumbue mbwa wewe.
Na sing'oki dada.
Mwanangu ndo kasome, usikuwe kama vidude fulani huko mbele waviona hivyo havina mwelekeo wowote wa maisha.
Mume wangu, tukitoka huko skuli tupelekee ile gari kaosh. Sijapenda harufu ya hapa ndani.
Jamani, sijui kuna spray pahali nasikia ni kama kiharufu cha kipapa tu, sikielewi cha ghafla bin vua.
Ah.